Kwingineko, baadhi ya waliokuwa viongozi wa chama cha Jubilee na wabunge wanaoegemea upande wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta wamekosoa vikali serikali ya Kenya Kwanza, wakisema Kenya Kwanza imeshindwa kutimiza ahadi ilizowapa Wakenya kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Kiambu mjini Jude Jomo, aliyekuwa mbunge wa Limuru Peter Mwathi na mwanablogi mkuu wa Jubilee Pauline Njoroge, wamesema Wakenya wamekuwa maskini zaidi ya walivyokuwa kabla ya Kenya Kwanza kuingia mamlakani, wakisema uchumi umedorora kupita kiasi. Wamesema Kenya Kwanza imekuwa ikitaka kubadilishwa kwa sheria zinazowalinda Wakenya na kuongeza mzigo mkubwa wa ushuru kwa Wakenya wanaoumia kiuchumi. Semi zao zikiungwa mkono na askofu wa kanisa la JCM John Njau.
Need prudent leadership. We don't want people who keep on being escapists, saying that, oh, the economy is bad because there was the previous government did this or did that. This is not the first time the government is changing hands. When the government changed hands from President Moi to President Kibaki, it was the same situation. We didn't hear Kibaki going around here be crying that he has found empty coffers. We saw him put measures in place that turned round the economy. That's the kind of leadership we are expecting from the government.
Whether you belong to UDA, whether you belong to Jubilee or any other party, cost of living is up. And we are calling upon the government to ensure that they reduce the cost of living. And the first thing they will do is to remove that 8% which the president put.
Watu wengi hawajui watarudisha watoto shule aje, lakini tuko na hofia ya kwamba serikali ikikubali kuweka mikakati ile inafaa, tunaweza kuwa na ubadilishaji wa mambo.
So tuko na matarajio mazuri ya kwamba serikali yetu itatengeneza mambo.